Soko. Huyu hajarudi huyu. Ah, jamani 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 jamani. Mtoto chizi huyu. Huyu mwanamke chizi. Nimemwambia asipige simu. Simekwambia usipige simu wewe usitume message. Sasa message saa hizi. Message saa hizi hapa. Ngoja nifute. Nafuta na block. Na block na nafuta na. Unamwombea kila wakati. Usipige simu, usitume message. Nataka mambo yaharibiki hapa. Maisha kwa vibaya watu usiku saa hizi.
Unastuka nini?
Usiweke pilipili nyingi bana, weka pilipili kidogo tu, nyama yenyewe tamu kweli eh. We mama zako, punguza bana ubwabwa, mbona weka ubwabwa mwingi sana? Mimi nitamaliza huu, punguza kidogo
Hapana, sijastuka. Ah, simu imekuwa ya moto.
Unajua sikuelewi wewe. Unaniona naingia unashtuka, unataka kuficha hiyo simu. Kuna nini unachonificha?
Mimi jamani jamani nachoka sasa jamani, nachoka jamani. Yaani unarudi tu narudi na migogoro. Simu nimeficha wapi? Hii simu nimeficha hii, nimeficha hii simu. Simu si hapa jamani, nimeficha hapa jamani. Eh? Jamani nimeficha hapa. Embo Sophie, kuna muda mwingine bwana naepuka magomvi gomvi kwa na sababu bwana, magomvi yamekuwa mengi bwana.
Naomba hiyo simu yako niikague.
We. Ah ah, hiyo hapana hiyo. Hapana Sophie. Na hii tabia kunishikia simu yangu imeanza lini? Ah ah, hiyo hapana, siwezi kukubali bwana.
kidogo.
Sikiliza Sofia.
Udingi vipi mbona kama vile yani maskani yani anakuja anajilaza tu manu. Eh? Yani kama mtani kwake yani anakuja anajiachia anavyoweza wewe yani. Anakaa yani anaota yani yeye mwenyewe kibenteni, mtu mzima kibenteni. Yani ana kwake yani. Anatoka nyumbani kwake tena anakuja maskani kwangu mimi yani ne anajiita kibenteni. Aibu, anatia aibu mtu mzima kama huyu uweze ukaja yani wewe unachukulia poa yani unalaza mtumbo wako mtumbo juu. Chakula mimi one time moja mpaka niende kufaragazi huko ile ninge matobo yangu ndichi yani nini lete msosi no ule yani. Mtoto kiume no anataka kuletewa, si ndio hivyo? Unakaa unachukulia poa yani. Mama yake mama, shoga yake mama, mama Amina wewe. Sasa sikiliza, wewe umevyokuja mimi nitakupokea. Tuone mpige hata mjua kichwa. Ah, sasa tulia. Si unataka chakula kitamu? Sasa tulia, mimi nikupe utamu sasa, sikilizia. Mimi nakupa utamu.
Sikiliza Sofia. Mimi hata siku moja sija kusema kwamba nishike simu yako. Hata siku moja. Eh? Unaiacha hapo, sijai kushika simu yako. Inakuwaje wewe leo ushike simu yangu sasa? Ah, hiyo bwana kubwa hiyo.
Mwaluvanda, kumbuka mimi ni mkeo. Na kila jambo lazima tushirikiane humu ndani. Lakini nashangaa mwenzangu, kuna vitu unavyovifanya ni tofauti kabisa.
Vitu gani Sophie? Eh? Nimefanya nini?
Kama hivyo,
Wewe umekuta nini hapa jamani? Umekuta naongea na simu?
kwa nini ushtuke?
Nimeshtuka wapi? Unajua mara nyingi kama unamtafuta mtu kwa ubaya utampata tu kwa ubaya Sofia. Eh? Wewe tayari unanitafuta mimi kwa ubaya. Na mimi sio malaika jamani. Mimi sio mti, mimi ni binadamu. Kwa hiyo kama unanitaka kwa ubaya, utapata ubaya wangu Sofia. Mke wangu, hata wewe nikisema nikutafuta kwa ubaya, nitapata mabaya yako. Kuna muda anayekuwa na busara bwana. Alafu nikwambie kitu, hata serikali yenyewe imetangaza, imeweka sheria kwamba marufuku kushikana simu mkiwa wapenzi au wanandoa. Na ikitokea mmoja hapo ameshika simu, basi kuna adhabu jela miezi 6 au upigwe faini au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tusishikane simu bwana.
Basi kama hiyo jela, nataka mimi niwe wa kwanza kufungwa.
Eh? Kwa hiyo uogopi jela?
Hey, yala, maji mvua. We Sako, Hii mvua maji? Sako mimi sina kuuliza wewe. Sasa namna inakuwaje? Usiku sasa kuja kuniua huyu. Hajui kwa mimi nina kifua na koa, alafu namuita anaenda tu. Yaani Sako bila kutoa anaondoka tu, si ndio? Sasa ungekuja na sabuni unikogesha kabisa ili mamaka anipende vizuri. Unaona nimwagiaje maji peke yake?
Anyway, iko hivi. Short and clear, kiukweli yote Sophie nitatii kwako. Sio simu yangu. Mimi bwana, mimi simu yangu bwana hapana, hapana. Simu yangu mimi siwezi bwana.
Basi sawa. Endelea kuficha iko kitu ambacho unanificha.
Nakuficha nini jamani? Nakuficha nini mke wangu? Mbona mke wangu umekuwa na gubu sana siku hizi jamani? Eh? Embu elewa kitu kimoja. Nimetoka pwani nimekwenda kutafuta mke Mbeya kwa sababu najua pwani watu wa Mbeya huko. Sasa mbona unaletea gubu la Kizaramo la Kikwere unaletea mimi jamani? Mimi jamani mimi sina bahati eh? Jamani mimi sina bahati. Eh? Sophie mke wangu naomba kuwe na amani humu ndani. Naomba kuwe na amani humu ndani.
Basi sawa mume wangu kipenzi. Sawa eh? Ila nataka tu nikukumbushe. Unachokificha au unachonificha mimi, ipo siku nitakijua. Na endapo nitakijua, humu ndani patageuka danguro.
Tatizo nini tena baba?
Unaniuliza mimi sasa? Muulize mwanao Sako.
Basi
Kanimwagia maji hapa leo. Kesho atanitumbua mimi tumbo langu. Mimi bwana mapenzi haya hapana.
usijali mume wangu. Wewe unaishi na mimi, uishi na Sako. Basi naomba wewe nisikilize mimi tu. Mimi nitajua jinsi ya kuongea naye Sako. Yataisha kabisa.
Mama Sako. Sako ananifanyia vituko kila wakati. Maneno yako ndo haya haya. Utaongea na Sako, utaongea na Sako, utaongea na Sako. Mimi naendelea kupata tabu ujue.
Sako ni mtoto tu yule. Tukimuelekeza, tukimuelewesha atatuelewa. Na kuomba wewe nisikilize mimi mume wangu.
Lakini kweli kuacha misosi hapa na vinyama miugali na misupu naye shughuli ujue.
Wala usijali mume wangu, nitakupikia misosi zaidi ya hiyo. Mpaka Sako atakuelewa wewe baba.
Lakini
Nitapakua bakuli wewe, bakuli Sako.
mkangu ongee naye bwana, mimi nakupenda ujue.
Nami nakupenda pia mume wangu.
Haya, asante.
Usijali.
Haya.
Halo. Poa tu. Kwema. Usiniishe kwambia usinipigie. Ndiyo. Nimekwambia usinipigie, sitaki unipigie muda huu, si umenielewa? Basi kuwa muelewa kidogo. Sitaki unipigie. Ndio usinipigie kwa kuabisha. Da Sophie.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na marafiki zangu tu.
Ni rafiki gani huyo ambaye mimi simjui hadi hutaki kunitajia?
Da Sophie, jamani. Marafiki zangu wote wewe unajua. Wengine wajui huko nilipokulia.
Mwasiti, ni rafiki gani huyo ambaye mimi simjui?
Au kuna kitu unanificha?
Kaka, mimi kitu gani nikufiche jamani? Sikufichi chochote mimi.
Nafurahi kusikia kama unifiche. Tena nafurahi sana Mwasiti. Lakini haina shida. Hayo ndo mambo ya duniani yanayoendelea. Unayemwamini anaweza kukubadilikia muda wote kama kinyonga. Lakini mtu huwa na wasiwasi na mashaka pale alipomtendea mwenzake ubaya. Lakini nashangaa wewe unakuwa na hofu na mashaka kwanzia niingie hapa nakuwa sikuelewi unanificha nini?
Mimi sikufichi chochote dada yangu. Na angekuwa na jambo nishinge kwambia. Ningekwambia dada yangu, mimi sina hofu. Kwanza mimi niko free, yani siko na hofu.
Ah, vizuri. Hata mimi mwenyewe nakuona hauna hofu. Kwani hujanikosea chochote, hujanionyesha ubaya wowote. Lazima usiwe na hofu Mwasiti. Oh,
Mbona uko hivyo? Mbona sikuelewi dada yangu? Alafu mbona kama unanifumbua mafumbo hivi? Sikuelewi wewe.
lazima usinielewe. Kwa maana hujanikosea chochote Mwasiti. Lazima usinielewe. Na kukumbusha tu, mtu huwa na hofu na mashaka akijua ametenda ubaya kwa mwenzake. Lakini nafurahi kwa kuwa wewe hauna kibaya chochote ulichonitendea. Ndio maana una furaha na amani Mwasiti. Yeah, pia ni safari tu nilikopo napita nikaamua tu nikusalimie. Naweza nikaondoka sasa.
Sawa dada Sofia, haina shida.
Sofi. Hebu nibandike logi kichwani mwenzio na haraka ujue nataka kubandike zangu kucha.
Lakini si unaona hapa ndo nalichana, lakini nakuweka sasa hivi.
Ndio ufanye unieke nachelewa mimi saa hizi nina mishughuli watu kibao huko inanisubiria.
Yaani mimi kila siku nazidi kuchanganyikiwa tu.
Shida.
Bado jambo lile lile nilokuambia. Yaani unajua kila siku nazidi kuchanganyikiwa, kila siku afadhali ya jana, yani nakwambia. Yaani shida ndo ile ile, mwanaume kila siku analeta vituko vingine. Yaani napagawa kwa kweli. Usinione tu hapa nipo, yani ndo basi. Naweza hata ngakubundika ile.
Embu subiri au usinibundike masuala mimi ndo siyataki. Utakuwa unioni hapa. Wewe una voice ni nani? Au wewe unamjua nani? Maana nikisema kumjua umjui au unamuhisi nani?
Yaani hapa ninavyokuambia namuhisi Mwasiti.
Mwasiti.
Ndiyo Mwasiti.
Mwasiti kile kidada fulani chembamba chembamba hivi. Kuna siku nimekuja kwako pale nikakikuta.
Huyo huyo shoga yangu, wala hujakosea. Lakini mimi nimekwambia namuhisi.
Mimi mama Sarakusi mimi ndo siyataki kita kuwasikia. Yaani mimi ninaona ukihisi ndo yani ndo huyo mtu ndo hivyo. Sasa nisikilize ndugu wangu, nisikilize. Mimi si mdogo wako. Si unaniaminia? Hilo jambo niachie mimi.
Sana.
Nitajua nafanyaje kusoma Mwasiti.
Sasa shoga yangu utafanyaje? Unajua ndo yeye.
Wewe subiri hiyo shughuli mimi ipite, ambayo leo naenda kuifuata hiyo shughuli, subiri ipite, mimi nitakuja kumchezeshia shengesha, hawataamini hapa mtaani. Tulia tulia.
Basi letaga hilo bicho lako.
Ndo nalileta kama hivi. Tena nifanye vizuri. Masuala ya kubindikana mimi siyataki.
Sio tu unawaza hivyo, uwaze na kuleta hela.
Kwa mimi nakuja gabuli hapa hata kama ndo nakopaga jamani, yetu tusisimangane.
Eh? Yaani
Taratibu usije kuondoka na hiki kichwa chenyewe.
jamani.
So jamani.
Mbona kama yani sijui ndo kupagawa, yani hata tuone.
Yaani usiseme umepagawa, nina shughuli hapo katikati hapo kuna bomba tarumbeta ndakuuliza. Yaani tena yaani fanya ile duda lisipate kung'oka. Si unajua wengine wanakuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo lising'oke. Haya, tuendelee.
Yaani kwanza nikuwekaga.
Hayo mawazo yako pelekaga huko. Tutakuja kumaliziaga baadaye. Yaani mimi shughuli yangu nisikilize kwanza. Ikisha tu hiyo shughuli ambayo ya leo, mimi nahisi kesho tunishatia timu. Huyo Mwasiti atanijua mimi. Uwe mbamba tu jamani. Maana na mimi namuona ule mwili wake na mimi naona sawa sawa. Ile sika mimi mnene mnene kidogo. Tuendelee.
Yaani shoga yangu.
Endelea haraka haraka shoga yangu, ujue nina mieka kibao bado kope, bado kucha.
Bado makeup hapo.
Usiende tu yani kubejuka sana, maanake muda wote ili wigi Mungu alisaidia.
Ah, wewe lifanye fanye likae vizuri hapo tena nikiona selesi naling'oa tu, unajua tena shama shama za shughuli. Linang'oka tu hapa mwanzo tu.
Ila umependeza.
Umependeza umenibundika shoga yangu. Sio niambia na kufundika tu hapo.
Ila ukumbuke tu hela yangu.
Bwana bado simanga, subiri shughuli iishe. Kuna mizigo ya watu kwenda kupokea huko. Ila usijali. No, kama una mawazo mawazo. Wewe hata usiwaze.
Yaani ukienda huko niletee moja moto moja baridi, hapo nitaenda.
Hiyo moja moto moja bali usiwaze. Mimi si unajua pia vitu vyangu unavyopiga vile vikali vikali vile. Wewe tulizana. Wewe Mwasiti, tutajua tunamfanya nini udugu wangu.
Basi sawa.
Hapa nahisi nimependeza zangu. Subiri boda boda niondoke zangu mimi.
Mbona kama mbele limesogea?
Limesogea sio nifungia kwa vibaya. Ungeneka mzima yani likingoka ila lako sikupi na mafuta mgando unalitia. Utake usitake au mawazo pelekaga huko.
Ah, hapo tayari.
Shoko ambayo Mwasiti niachie mimi. Hapa nimemaliza ndio.
Hapo usilibane, ukiliachia ndo utanoga.
Ili bora nilibani kwa sababu ukisema nisilibane ili zile shamra shamra za kule linang'oka ling'ofu linaenda.
Ah, nachoka kabisa.
Usichoke ndugu wangu, Mwasiti tutamshughulikia tu. Niache mimi nitamletea yani Kigoma, sijui hata nimfanyie nini yule mtoto. Yaani tumfanyaje kwanza?
Hata huna uhakika shoga yangu.
Sio uhakika. Kitu cha kuhisi ndo chenyewe. Wewe unasemaje mtu unamuhisi wakati dafu mimi siku nimemkuta? Mimi ndio maana nilimkuta pale ndani hata sikumuelewa elewa. Nikamwangalia yule binti. Ila afanani ujue yule mtoto eh?
Unajua sisi wanawake tumepewa hisia kali sana. Yaani ukijua tu mume wako anakusaliti, lazima yani utakuwa na mashaka na wasiwasi. Yaani mawazo yako lazima yamlenge mtu husika. Yaani sijui kwa nini.
Mtu chake ndugu yangu wewe.
Ah, Mungu kwa kweli anipe uvumilivu.
Tafute boda boda mimi nifuate saizi nende zangu huko mbele.
Haya bwana.